Kujenga main market ya hapa Mbale, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wanafanya soko mahali, wanafanya biashara mahali kuna heshima. Nyinyi mnanielewa? Naelewana jameni? Vile vile mimi nataka niwaeleze hivi. Mimi wakati nilisimama hapa niliwaambia hii maneno inatusumbua ile ya CBC, niliwaambia nitatatua. Niliappoint kamati inaitwa Presidential Working Party. Mambo matatizo tulikuwa nayo ndani ya CBC tumeyatatua. Shida kubwa ambayo tulikuwa nayo ni walimu ambao walikuwa wachache shuleni. Mimi nataka niwaambie watu wa Vihiga vile nawaambia watu wa Kenya. In the last 8 months nimeajiri walimu 55,000, walimu ambao hajawahi kuajiriwa katika taifa letu la Kenya. Huyu Omboko Milemba ambaye ni mwenyekiti ya KUPPET, yeye ni shahidi wangu huyu Omboko Milemba, si ndio? Na mimi nasema hivi, tunaajiri walimu kwa sababu elimu ni ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Mahali ambapo usawa inapatikana ni pale kwa elimu. Mtoto wa tajiri na maskini wako sawa wakipata elimu. Mtoto wa mama mboga na bodaboda na rais watakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya kielimu. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Vihiga vile nawahakikishie watu wa Kenya, we are going to make sure that every child who goes to school has an opportunity to learn. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile nimesema watoto wenu ambao wanaenda kwa Technical Training College na watoto wanaenda university, tumekuwa na shida kubwa kwamba ma university iko na mashida ya madeni. Hiyo madeni nimeketi chini na vice chancellors wote na tumekubaliana mfumo mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wakienda university wanapata scholarship. Tunabadilisha, sio grant tena kwa university, ni scholarship kwa kila mwanafunzi, ndio tuhakikishe ya kwamba mtoto wa mama mboga ambaye ako chini tunampatia 100% scholarship. Mtoto yangu na Musalia na Sloya tutawapatia scholarship ya 20% ama 30%. Ile ingine mimi nitalipa, Musalia atalipa, Sloya atalipa. Lakini mama mboga tunapatia 100%, bodaboda tunapatia 100%, na wale wengine watu wote wa huko chini tunawapatia 100%. Tunaelewana? Tuko pamoja? Vile vile tulikubaliana lazima tutatue tatizo ya mambo ya chakula. Si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha? Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya unga? Mimi nataka niwaambie hivi, unga haitoki kwa soko, unga inatoka kwa shamba. Kama unataka kutatua tatizo la unga, enda shambani. Na ndio nimepanga ama namna gani bwana? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya hapa Mbale, hata ukiweka sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga itashuka? Sio ni upuzi? Sio ni ujinga? Mimi nawaambia jameni, ndio mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbegu ya mbolea mwaka huu. Ile mbolea mlikuwa mnanunua 7,000 nimerudisha mpaka shilingi 3,500. Na mimi najua hapa Vihiga muko tayari kupanda mara ya pili. Ni kweli ama si kweli? Mimi namwambia gavana wetu Bwana Ottichilo wako hapa, ile cereal board iko hapa. Mimi natuma mbolea ya hawa wangwana watu wa Vihiga, na tumekubaliana na gavana nikilete mbolea hapa Vihiga, yeye atasukuma ifike kila ward kule chini. Na pia msimu huu kuanzia ile mnaenda kupanda saa hii, ile ya 7,000 niliwaambia imekuja 35, lakini sasa natoa tena 35. In the next 2 weeks hiyo 35 nitakuwa nimeteremsha imekuja 2500. Nyinyi mnanielewa? Sawa sawa. Kama kuna maandamano mtu anataka kufanya, afanye maandamano ya kwenda shambani kwenda kulima. Hivyo ndivyo tutapunguza gharama ya chakula. Ama namna gani boss?